Mtazamaji wa Mudisha TV, pamoja na mambo mengine, leo tupo hapa Kijungu, tupo tunafuatilia mambo kadha wa kadha ndani ya miaka 4 ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita. Yako mengi tunaambia kwamba yamefanyika, na tutazungumza na baadhi ya watu wa Kijungu, lakini pia tutazungumza na Mheshimiwa Diwani atuambie hadi hivi sasa ni shilingi ngapi ambazo zimeletwa hapa na zimetumika kwa ajili ya vitu gani. Mheshimiwa Diwani, habari za saizi?
Safi, salama, endelea vizuri.
Shwari kabisa. Unaendeleaje? Kijungu ikoje?
Kijungu iko safi, mambo yako shwari, miradi tumeletewa fedha nyingi na Mama Samia.
Mpaka sasa hivi Mama Samia ameleta kiasi gani cha fedha ndani ya miaka 4?
Ameleta bilioni 1.6.
Na hizi fedha unaweza ukaziona wapi kwa sasa?
Hizi fedha unaweza ukaziona kwenye kituo cha afya kama unavyoona,
Mama Samia ametuboreshea kituo cha afya, na hapo mwanzo tulikuwa kina mama walikuwa wanateseka kwenda Kibaya zaidi ya kilomita 74. Kwa sasa Mama Samia huduma ameiboresha, na wakina mama sasa hivi wanajifungulia kwa amani kabisa. Huduma imeboreshwa kabisa ndani ya miaka 4 na huduma iko imara kabisa.
Mwanzoni hali ilikuwa mbaya, huduma tulikuwa tunatoka sehemu mbali kabisa kuifuata huduma kutoka kijijini kwetu hapa, tuko tunaenda mpaka Kibaya kilomita zaidi ya 70. Changamoto nyingi tunakutana nazo hapo katikati. Mara nyingine utakuta mama mjamzito hali inamlemea hapo katikati ya barabara. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru huduma imetusogelea, tumpongeze Mama Samia.
Mimi kwa ujumla nampongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi sana alizozileta kwenye kata ya Kijungu, lakini sababu kubwa ni kwa sababu kata ya Kijungu muda mrefu ilikuwa haina kituo cha afya, lakini pia huduma watu walikuwa wanazipata mbali. Kwa hali hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais, namshukuru sana Mheshimiwa mbunge na diwani wa kata ya Kijungu, lakini pia namshukuru mkuu wa mkoa Queen Sendiga kwa sababu walikuwa wanafuatilia sana hizi fedha za miradi na kuhakikisha kwamba miradi hii inakamilika, akishirikiana na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kiteto. Kwa hiyo mimi nashukuru sana sana. Mimi nafahamu kabisa mpaka sasa hivi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatudai kwa sababu ameshatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo anatudai tumpe miaka 5 tena.
lakini pia unaweza ukaona vyumba vya madarasa,
Kuhusu swala la elimu, tunashukuru Mama Samia kwenye uongozi wake huu wa miaka 4 aliyokuwa ameongoza. Pia kulikuwa na shida ya madarasa na hata walimu pia walikuwa ni kidogo tofauti na zamani kama tulivyokuwa tumetoka kipindi cha nyuma. Na sasa hivi tunashukuru Mama Samia ametuboreshea upande wa madarasa na mbunge pia na pamoja na diwani. Tunashukuru kwa kupigania sisi kupata madarasa na pia hata upande wa elimu tunashukuru sasa hivi watu sio wajinga kama zamani. Na sasa hivi tunashukuru diwani anatupigania kuhusu swala la elimu na hata ujinga sasa hivi hamna.
alafu vingine unaweza ukaziona kwenye maji, kwenye miradi ya maji.
Tuanze hapo eneo la afya ambalo umelitaja hivi sasa. Unajua kwamba afya na akina mama ni kitu ni kama vile mapacha fulani. Maisha yalikuwaje mwanzoni na sasa baada ya kuletwa hizo fedha, nyinyi akina mama mnaweza mkasema nini?
Sisi wakina mama tumenufaika sana
Yaani sasa hivi hata kama uchukue mgonjwa hapa ni mjamzito umpeleke, yaani unakuta madokta wapo. Kwa kweli hilo tunashukuru Mungu. Tunamshukuru sana Mama Samia.
Zamani hali ilikuwaje?
Halikuwa ngumu kwa sababu kuna siku nimeenda hospitali pale. Yaani kabla dokta alikuwa sijui ni wawili. Sasa yani kabla yote ule mgogo amefia pale mlangoni, lakini kwa sasa mambo sio yani mazuri kabisa.
kwa kuwa tulikuwa tunapata shida sana. Tulikuwa tunaenda umbali mrefu, kwa maana mama akipata tatizo hapa, labda anataka akafanyiwe upasuaji, lazima ukodishe gari, gari lenyewe unakodisha 400,000. Lakini pamoja na hayo, kwa sababu ya umbali mrefu, unaweza ukajifungulia njiani, Aidha akapoteza maisha mama mjamzito au akapoteza mtoto.
Tunatoka hapa umbali wa kwenda Songe ama unaandikiwa uende Kiteto kutokana na huduma hapa si nzuri sana, lakini kwa sasa hivi kidogo kuna ubora kidogo.
Kwa hiyo huduma zilikuwa mbali sana,
Lakini kabla hapa hii ilikuwa ni zahanati, sio?
ilikuwa ni zahanati.
Na sasa hivi nini kilichofanyika mpaka ikawa kituo cha afya?
Kwa sasa hivi Mama Samia aliliona hilo, lakini sio kituo kimoja tu ambacho amekileta Mama Samia, lakini pamoja na hayo na sisi tumepata bahati ya kupata hichi kituo cha afya.
Mara nyingi tunataka tuzungumze tu hapa.
Tunamshukuru kwa kweli Mama Samia. Ameleta fedha nyingi, ameleta milioni 900 na pointi kwenye hichi kituo cha afya, lakini tuna maabara, tuna OPD kwa maana wagonjwa wa nje, lakini tuna jengo la mama na mtoto, lakini tuna jengo la kufulia, lakini tuna jenereta kubwa liko hapa
Jenereta liko hapa kwa maana ya umeme ukikatika linajuaje?
linajiwasha lenyewe,
Kwa hiyo ni kama mjini fulani.
yaani ni mjini fulani tu kwanza.
Lengo la serikali ni kutoa huduma za jamii kwa wananchi. Unataka kusema kwamba serikali imeshamaliza au bado kuna baadhi ya maeneo fulani parekebisho kidogo?
Kwa kweli kwenye kituo cha afya kwa sasa serikali kwa hapa Kijungu, kwa hapa kwenye kata, kwenye tarafa ya Kijungu hili jengo limeisha, lakini tulikuwa tunamuomba Mama Samia sasa tupate angalau mochwari
Wananchi wa Kijungu wanapenda sana maendeleo. Kwa maana hiyo, vikao vingi walivyokuwa wanafanya na mheshimiwa diwani waliweza kuibua mradi huu wa jengo la mama na mtoto. Hatimaye sasa Mheshimiwa Rais naye ameliona hilo, lakini pia akishirikiana na Mheshimiwa mbunge Edward Ole Kaita kuongeza hela, kuleta hela kwa ajili ya kukamilisha kituo cha afya. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kweli hawa viongozi kwa kuona kwamba kulikuwa na umuhimu sana hii huduma ya jamii kuwafikia wanakata ya Kijungu, tarafa ya Kijungu. Kwa hiyo sasa hivi tarafa ya Kijungu huduma ya afya inapatikana kwa wakati.
na tupate odi ya wagonjwa wa nje.
Pamoja na ujenzi mkubwa uliofanyika wa zahanati yetu, kituo cha afya, tunamwomba Mama Samia atuletee madokta na manesi wa kutosha, atuongezee madokta, wapo lakini atuongezee madokta na manesi. Kwa hiyo natoa shukrani kwa Mama Samia na mbunge na diwani wetu.
Wakati mwingine wanasema kwamba haikuwa ni rahisi kwa kina mama wawili watatu kujifungua sehemu moja. Inawezekana sasa wakina mama watano wakaja hapa na wakajifungua. Sasa hivi inawezekana.
Sasa hivi inawezekana kabisa, kwa maana hata wakija wakina mama watano wanne kwa wakati mmoja wanaweza kujifungua na wanahudumiwa, kwa sababu pia hata madaktari pia tumeongezwa.
Sasa hivi tunaweza tukapokea wamama zaidi hata watatu ambao watakuja katika ule uchungu wa kujifungua, tukawahudumia kwa mara moja na wote wakapata huduma ambayo inawastahiki. Tofauti na zamani, ukipata mama zaidi ya moja, basi mwingine anaendelea kuteseka, unapambana na huyu, na watoa huduma pia ni wachache, ni mmoja. Kwa kiukweli huduma ya mama na mtoto ilikuwa ngumu sana katika kata hii. Na sasa hivi tunamshukuru sana Mheshimiwa Mama Samia kwa kuliona hili, maana vinasaidia sana kuokoa afya ya mama na mtoto.
Kwa hiyo mmeshawatangazia wananchi kwamba watengeneze watoto zaidi, sio?
Na hicho ndicho wanachokifanya na Ibaridi.
Mtazamaji wa Mudisha TV, tunaye Mandalo Abdullahi hapa akizungumzia sekta ya afya na Mama Samia Suluhu Hassan alivyoweza kuiboresha. Lakini kama unavyofahamu kwamba lengo la serikali ni kusogeza huduma karibu na wananchi. Hapa tunazungumzia habari ya afya na anasema haikuwa ni rahisi sana kupata huduma ya afya kwa kiwango kinachotakiwa, lakini kwa mama mjamzito wawili watatu wanaweza wakaja hapa na wakapata huduma hiyo. Vipi kuhusu swala la wodi?
Mheshimiwa Rais ningemuomba kwa sababu kwa ukubwa wa hii kata wagonjwa wengine wanatoka mbali sana kama kilomita 30, 20.
Kwa hiyo wanapokuja hapa wanahitaji kulazwa kwa sababu ya homa zao. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba atuongezee na odi sasa pamoja na mochwari, kwa sababu kuna lolote linaweza kutokea,
Lolote linaweza likajitokeza, ingawa hatuliombei.
ingawa tuliombee.
Na mtazamaji, haya ni machache kati ya mengi ambayo Mheshimiwa Diwani anayasema, anaendelea kuyazungumza, lakini baadaye tuna imani zaidi atazungumza na hata kwenye miradi.
Kwa miaka 4 hii ya awamu ya sita ya Mama Samia, kwa kweli nimepata miradi mingi na nimepata fedha nyingi kwenye hiyo miradi. Kwa mfano kituo cha afya nimepata milioni 900 na zaidi. Kwa upande wa maji nimepata milioni 200 na zaidi. Lakini pia kwa upande wa shule nimepata milioni 400 na zaidi. Kwa kweli kwa awamu hii ya sita ya Mama Samia, kwa niaba ya wanakijungu, kata ya Kijungu, tunamshukuru sana na tunampongeza sana kwa haya ambayo ameyafanya kwenye kata ya Kijungu. Kwa mfano kwa upande wa afya, wananchi walikuwa wanaenda umbali mrefu sana. Walikuwa wanaenda kilomita 70, lakini walikuwa wanaenda kilomita karibu 50 kwa kwenda upande wa Kilindi, wilaya ya Kilindi. Lakini wengine walikuwa wakijifungulia njiani, hatimaye watoto walikuwa wakipoteza maisha, lakini wamama wajawazito walikuwa wakipoteza maisha. Lakini tunamshukuru Mama Samia kutuletea kituo hichi cha afya ambacho sasa kitapunguza maafa na vifo vingi kwa wamama wajawazito pamoja na watoto. Kituo hichi kimekamilika, lakini pia tumepata vifaa tiba kama mlivyoona, tumepata vifaa tiba, tumeongezewa madaktari. Lakini kipindi cha awali tulikuwa na zahanati tu, wa mama wajawazito walikuwa wanakaa foleni, wengine walikuwa wanajifungulia hapa hapa zahanati, lakini walikuwa wanajifungulia chini ya mti kwa sababu tulikuwa tuna zahanati yenye chumba kimoja. Lakini kwa sasa kwenye hichi kituo cha afya tuna vitanda 4, kwa maana wamama wajawazito wakija hata wanne wanaweza kuhudumiwa kwa wakati mmoja. Lakini pia tuna jenereta kubwa ambayo inawezesha wakati wa kina mama hao wakiwa kwenye upasuaji, umeme ukikata jenereta inajiwasha. Kwa kweli tumshukuru sana Mama Samia. Lakini pia ninamshukuru mbunge kwa kuwezesha hili, kwa sababu kupata hela pia ni jambo lingine, lakini pia kusimamia nayo pia ni jambo lingine. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunamshukuru sana Mama Samia, lakini tena tunamuombea mitano tena kwa niaba ya wananchi wa Kijungu. Sisi Mama Samia ni mitano tena kwake. Hii ndio shule shikizi ambayo wanafunzi wengi wameondokana na adha ya kwenda umbali mrefu kilomita 6 kwenda na kurudi. Tunamshukuru Mama Samia kwa kuleta mpango huo wa shule shikizi, kutuletea vyumba vya madarasa.
Jambo la kumshukuru Mungu, Kona kuna shule ya msingi, shule shikizi ambayo iliyojengwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Alitupa pale mradi kutokana na adha tuliyokuwa tunapata ya wanafunzi kutoka Kona kuja Kijungu kwa kutumia kilomita 6 nenda na kurudi. Kwa hiyo tuliona kwamba watoto wetu humu njiani kwa sababu ya magari, mvua zinaponyesha kubwa, maji, kuna miporomoko ya maji. Sasa tuliona kwamba tuanzishe shule pale. Shule hii mama alituona kwamba sisi watu wa Kona tunapata ile adha, pia na mheshimiwa mbunge na mheshimiwa diwani wakaona kwamba hili jambo litakuwa ni kubwa sana, baadaye watoto wetu watapata shida, wanaweza kagongwa na magari, mapikipiki yanayopita. Kwa hiyo tulimshukuru sana Mheshimiwa Rais kuona kuwa kutujengea darasa moja ambaye ni darasa shikizi. Kwa hiyo hitaji letu sisi pale Wanakona madarasa yako 4, tunahitaji mama tuongezee yale madarasa ingalau atimie yote 7. Pia na walimu pale hatuna, tuna walimu ambao wanajitolea ndio tuliokuwa nao pale. Tunaomba Mheshimiwa Rais atuangalie kwa jicho la usda kwamba atupatie walimu wa kuweza kufundisha pale. Tuna mwalimu mmoja tu tuliokuwa naye.
Mheshimiwa, mimi nikushukuru sana.
Asante, asante sana.
Ubarikiwe sana mheshimiwa. Bila shaka mitano tena. Aha, asante.
Mitano na kwa Mama Samia pia.
Mitano pia. Ni Mheshimiwa Mandalo Abdullahi, diwani wa kata ya Kijungu akizungumza, na huyu ndio diwani pekee kwa wilaya ya Kiteto kuwa na kata, lakini wengine ni akina baba ndio walioshikilia hizo kata, lakini kwa hapa Kiteto tunaambia kwamba ni diwani pekee wa kike ambaye amepambania akaweza kupata kata yake.
Wawili.
Na bila shaka mwaka huu utagombea, sio? Au utawachia wanaume?
Ndio, nipo, nipo, ndio.
Upo uachii.
Hapana.
Amezungumzia hivyo. Hadi kufikia hapo, tuende pamoja. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine nzuri zaidi, lakini sasa tunajielekeza zaidi kwenye miradi mingine. Asante, tuende pamoja.